Hii si stori ya kawaida. Kuna jambo linaendelea chini kwa chini na watu wengi bado hawajalielewa vizuri. Kijana mmoja anayeitwa Mdeme TZ ameamua kufanya kitu ambacho sio kila mtu anaweza kusubutu. Amechora tatuu ya Dogo Zuu kifuani. Sasa hapo ndipo mambo yanapochanganya zaidi. Dogo Zuu anayejulikana kama malkia wa muziki wa Nyarugusu sio mtu wa kawaida kwenye game. Na zaidi ya hapo anatajwa kuwa karibu sana na Nyagoman kiasi kwamba watu wengi wanaamini kuna zaidi ya muziki kati yao. Lakini ghafla anatokea Mdeme TZ, anaingia moja kwa moja kwenye headline kwa staili hii kali. Swali ni moja tu. Hii ni mapenzi ya dhati au ni vita ya kimya kimya? Je, kuna ujumbe anajaribu kumtumia Nyagoman au ni njia ya kujiweka kwenye ramani ya muziki kwa haraka? Na ukweli ambao watu wengi wanaogopa kuusema ni huu. Vijana wengi wanamzimia Dogo Zuu, lakini huyu ameenda mbali zaidi, ameweka wazi kabisa bila hofu. Lakini tusidanganye, siku hizi kiki zinafanyika kwa style za juu sana. Unaweza ukaona tattoo kumbe sio ya kudumu. Hivyo swali la mwisho, je, hii ni tattoo ya kweli au ni mchezo wa akili uliopangwa kuvunja mitandao? Na je, Nyagoman akiona hii atakaa kimya kweli? Wadau, hii story bado mbichi sana. Niachieni maoni yako. Hii ni mapenzi au ni mchezo wa umaarufu?